Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ninyi mmetuingizia mapato ya milioni 42 eneo hili katika mkoa wa kimadini wa Dodoma, na mmelipa service levy milioni 2 kwa halmashauri ambayo bado ni ndogo sana. Tukiongeza uzalishaji hapa, halmashauri ina uwezo wa kunufaika zaidi, na sisi lengo letu kubwa ni kuona mchango wenu unakuwa mkubwa zaidi.
Kabisa.
Sasa hiyo swala la compressor, ndugu zanguni, haiwezi kuwa changamoto kubwa. Na mimi kwa nafasi yangu nitakusaidieni kuijenga hiyo hoja kwa mabenki. Mimi nikiwaambia wasiwasi utaondoka zaidi. Mimi nitasimama pia kwa ajili yenu. Kama nilivyosema, nimejipa ubalozi wa lazima kwa sababu hamjaniomba wa Mafurungu, nitaifanya kazi hiyo. Lakini katika kuwahudumia wachimbaji wadogo, tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2023 katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, Mheshimiwa Rais atakuwepo pale, atazindua rasmi mashine 5 za uchorongaji kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Na ikifika mwakani mwezi Juni tutakuwa tumeingiza mashine 15 za uchorongaji kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Sambamba na hiyo pia siku hiyo itakuwepo na mitambo mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais ataizindua. Nichukue fursa hii kuwakaribisha na niwaombe mje siku hiyo. Hakuna mwaliko. Mwaliko ndio huu ambao ninawapa. Naomba mje ndugu zangu wa Mafurungu, na mkija nitawatambua rasmi siku ile. Kwa hiyo ni kuonyesha ni juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwalea na kuwahudumia wachimbaji wadogo kupitia STAMICO. Lingine ambalo mmelisema kama changamoto kwenu ni hizi huduma za kijamii. Bahati nzuri, waziri wa nishati alikuwa waziri wa madini. Tumepanga naye kikao cha pamoja kuzungumza namna ya kupeleka huduma ya nishati katika migodi yetu. Sio hapa Mafurungu tu, ni jambo ambalo lina changamoto katika karibuni nchi nzima. Gharama ya matumizi ya mafuta hapa ni kubwa sana na inapunguza faida yenu. Mngepata umeme, uzalishaji ungeongezeka na faida ingeonekana kwa urahisi sana. Sasa hivi mnatumia gharama kubwa kwa ajili ya kuagiza mafuta na kutumia mafuta. Na hapa nguzo ya mwisho inaishia kilomita 25 kutoka hapa. Lakini kwa manufaa ya eneo hili na tija ilionayo, mimi sioni kwa nini tushindwe kuleta umeme katika eneo hili. Kwa katibu tawala wa wilaya, naomba lianzie kwako, kwa sababu linaanzia kwako, na katika maombi ambayo mtapeleka TANESCO mnaweza pia na sisi kutupa nakala kwa ajili ya msisitizo. Lakini mimi nitakusaidieni kazi moja tu ya msukumo kwa Mheshimiwa Waziri. Hiyo nitaifanya, na Mheshimiwa mbunge pia naamini unajua pale bungeni pale wabunge wako aina mbalimbali. Kuna wakati huwa mnasikiaga spika huwa anasema jamani, naomba punguzeni mazungumzo. Sio kila mbunge akiwa anaongea watu huwa wanaongea. Kuna wabunge wakishika tu maiki wakikaribishwa na spika, bunge zima linakaa kimya. Ni pamoja na Mheshimiwa Livingstone Lusinde. Yaani huwa haimuhitaji spika kuambia wabunge punguzeni sauti. Yaani kibajaji mwenyewe ni kipunguza sauti kwa wabunge. Akisimama watu wote wa kimya wanataka kumsikiliza. Sasa ana sauti kubwa, kwa na yeye pia akisema na mimi nikikazia, naamini ni jambo lenye neema kubwa kuleta hapa. Na TANESCO hapa hawapotezi hapa kama nilivyosema. Yaani baada ya kuhangaika kupeleka maeneo ambako bili hazilipiki, hapa ninyi mna uhakika umeme ukiingia hapa mtalipa, mapato hapa yataongezeka ya TANESCO kupitia eneo hili. Kwa hiyo hoja tutaijenga. Hiyo hoja tutaijenga na mheshimiwa mbunge hapa na mimi nitashirikiana naye kwa pamoja, lakini nikuombe katibu tawala wa wilaya lianzie kwenu, mlilete na mimi nitalipa msukumo. La kuhusu maji, kama nilivyosema, hii sekta ni ya kwangu mimi. Mimi ndo mbunge wenu wa kwanza kabla ya Lusinde.
Kiutaratibu kwa maana ya sekta. Maana ninyi mnanigusa mimi. Kwa mimi ndo natakiwa nipate sauti yangu ya kwanza, Lusinde aje ajazilizie. Sasa kwenye hili la maji tuliomba kwa Mheshimiwa Rais, mkoa wa Dodoma tuachiwe mtambo wetu hapa, ubaki hapa hapa kwa ajili ya kuchimba maji katika mkoa wa Dodoma. Mtambo upo. Katibu tawala, kama ilivyo pia ada, ni kuombe Wizara ya Maji mtaandika na Mheshimiwa mbunge, mimi na wewe kwa Aweso tumuombe kwa pamoja. Hapa kuna manufaa kuleta huduma hii. Manufaa yapo makubwa sana. Kwa tutaifanya hiyo pia ndugu zanguni kama sehemu ya kutanguliza mbele changamoto zenu ili serikali iweze kuzitatua.
Jamani, kina mama hata vigelegele hamna maji.
La kuhusu barabara Mheshimiwa mbunge amelisema, naamini katika mipango ya wilaya watalizingatia pia hili. Wote tumekuja, bahati nzuri naye Dasi amefika, ameona. Kuna wakati pale tutaka kama kugeuza hivi tulipotea, maana tumepita kwenye palilo. Yaani barabara kabisa bado haipo hapa. Barabara haipo kiukweli kabisa. Barabara haipo. Matairi ndio yametuongoza tukufika hapa. Ya, lakini lazima tuhakikishe kwamba maeneo haya ambayo yana uzalishaji pia tusogeze hizi huduma. Kwa pia tutashirikiana kushirikiana na taasisi nyingine hasa TARURA kuona namna ya kuweza kuleta huduma hapa. Sasa ndugu zanguni, baada ya kuyasema haya, niendelee kuasisitiza ya kwamba najua tuna changamoto ya teknolojia ya uchimbaji. Teknolojia yetu ni duni sana, nimekuja mwenyewe nimeona, lakini bado lazima muhakikishe mnaenda katika uchimbaji salama kadri ya miongozo na taratibu zinavyoelekeza. Hili ni jambo muhimu sana. Najua afisa madini mkazi na timu yake wamekuwa wakipita kwa ajili ya kutoa elimu na kuhakikisha kwamba kuna usalama wenu katika migodi hii. Zingatieni sana maelekezo, miongozo na taratibu ambazo mnapewa kutoka Wizara ya Madini ya namna ya uchimbaji salama ili tusababishe maafa. Lakini la mwisho kabisa, mnafahamu moja kati ya vita yangu kubwa ambayo nimeanza nayo ni vita ya utoroshwaji wa madini. Niwaombe msiwe sehemu ya jambo hilo. Nikifika huko nabadilika kabisa, hamtajua kama ni mimi ambaye nilikuja Mafurungu. Nataka niwaambie mapema kabisa katika hili nitachukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria, na ikiwezekana wengine hamtafanya kazi tena ya madini hapa nchini Tanzania, labda utaratibu ubadilike. Hatuwezi kuruhusu watu wakaikosesha mapato nchi yetu ya Tanzania. Mjue kwamba hicho ambacho mkikiacha hapa ndio kitarekebisha barabara, tutajenga na zahanati. Anzeni na uzalendo kwanza, na muwe watu wa kwanza wa kusaidia kutoa taarifa. Kweli kabisa mtaona katika awamu hii, mtaona sasa hivi ninapozungumza nanyi na watu nimewashikilia wengi Chunya na Geita, wiki ijayo nawapeleka mahakamani na mtaona. Na nimewaambia kabisa, kwa sababu naheshimu taratibu za kisheria na mimi mwenyewe ni mwanasheria, maamuzi ya mahakama yatakayotoka baadaye nitahakikisha ya kwamba tunatoa fundisho kwa watoroshaji wote wa madini. Itakuwa ni fundisho kubwa, ili mwisho wa siku ambaye anataka kufanya biashara hii afuate taratibu. Vinginevyo ukiingia kwenye mkono wangu hautapona na utaisahau hii biashara. Kokote utakapoenda, kwa Kiingereza wanasema kumblacklist mtu. Yaani utaomba leseni kokote kule hutopata na shughuli ya hutaifanya tena. Siwatishi, nawaambia ukweli. Nawaambia mapema kabisa ili msije mkanilaumu baadaye. Kama kuna watu ambao walikuwa wanafikiria kutorosha madini, kama uliwahi kunufaika huko nyuma, achia kuanzia leo. Huko mbele moto wake ni mkali sana. Sasa mtaniwia radhi, sisi wanasiasa huwa tuna mwisho na mwisho kabisa. Hii mwisho kabisa sasa. Mwisho wangu kabisa, nimekubali kuwaunga mkono kwenye zahanati ambayo iko hapa, na mimi kwa nafasi yangu nitawachangia saruji mifuko 200.
Oh.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.